Kufuatia uwepo wa viashiria vya matumizi mabaya ya fedha katika ujenzi wa shule ya msingi Msakuzi Kusini, mkuu wa wilaya ya Ubungo Hashim Komba ameitaka TAKUKURU kufanya uchunguzi ili kujiridhisha na matumizi ya fedha, huku baadhi ya wananchi wa eneo hilo wakilalamikia kutoshirikishwa na ujenzi kuonekana kwamba unajengwa kinyume na utaratibu.
Masikitiko makubwa sana kuhusu huu ujenzi. Yaani ujenzi umepigwa kupita kiasi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sijawa fundi wa hivyo, lakini na upigaji wangu na kutokuwa na elimu ya ufundi wa hivyo, siwezi kufanya uchafu kama huu mkuu wa wilaya. Leo inaniuma sana. Siwezi kufanya uchafu kama huu. Hiki kilichotendeka. Ukija hapo unazungushwa, unaulizwa we nani? We mjumbe we nani? We mwana CCM we nani? Unatolewa kejeli kubwa tu. Hawajui jinsi gani. Amezungumzwa hapa kwamba kuna watu walitaka kuchukua hii sehemu. Sawa, Mr. Majanjala na kuna mwenzie. Aliyehusika hapa mkuu wa wilaya alikuwa Mr. Kisare. Mpaka leo namba yake ya simu ninayo. Watu wamekamatwa pale. Lakini ujanja ujanja unakwenda, unaambiwa mara hivi mara vile. Hakuna chochote mheshimiwa mkuu wa wilaya. Hii shule haijajengwa. Hii shule itaua watoto wetu. Mazingira huku sisi tunayajua. Kwa nini unajengwa jengwa kiuni kiuni? Mkanda haueleweki, mawe wanaweka, kifusa kichindiliwi, hakuna chochote, mambo yanaendelea. Sijui mkuu wa wilaya. Yaani natamani hii shule ibomolewe tu. Sisi wananchi hatuna thamani yoyote. Tumekaa muda. Sikiliza mkuu wa wilaya nikwambie. Mtaa wa Msakuzi Kusini hauna huduma yoyote ya serikali zaidi ya hii. Toka miaka hiyo, toka na Binu mpaka leo. Hamna huduma yoyote ya serikali za mtaa. Wakati kikundi cha wauni fulani tu wamekuja hapa na wasema tunataka English medium, English medium. Hamna English medium. Katika swala kukataa English medium mimi ni mtu namba moja mkuu wa wilaya. Mtaa hauna huduma yoyote zaidi ya yani serikali ya mtaa tu. Ukapata barua na nini? Hatuna shule mkuu wa wilaya, hamna sekondari, hamna hospitali, hamna chochote. Wanakuja tuambia English medium. Kama unataka English medium, nenda kasomeshe sehemu nyingine.
Tumechanga hela kwa ajili ya bomba. Nimekuwa mimi nalisha mafundi kuanzia mwezi wa 7. Lakini mheshimiwa, mpaka dakika ninavyoongea nadai hela nilizowasaidia. Walikuwa wanakabwa na vibarua, wanataka kupigana, hawana hela za kuwalipa. Wananifuata, mama, tusaidie hawa vijana waende nyumbani waje kesho. Natoa hela nawapa. Nimefika milioni 2.5. Chakula nimehudumia milioni 5.4 kuanzia mwezi wa 7, lakini mpaka hivi ninavyoongea mheshimiwa, sijapewa hata shilingi 100.
Mama, umehudumia hela zako milioni 5 na ukaanza kuwasaidia saidia.
Hapana, milioni 2.5 ile wanakabwa kwa ajili vibarua hawana malipo. Hiyo ni huruma yangu kuwasaidia wale mafundi, ila wakilipwa wananirudishia. Lakini kupika kwa mikono yangu, naamka saa 9 usiku nimepika, nadai milioni 5.4. Wao mafundi wanawalipa vibarua, wanawakata kwenye zile hela zao za siku, lakini kwetu sisi hazifiki, wanatuambia bado hatujalipwa. Nikafuata ngazi ya mtendaji, mtendaji na mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu akafuatilia malipo ya mafundi walikuwa wanadai, akachukua cheki akawalipa. Alivyo wale mafundi wakamwambia, mama amelisha, mbona yeye humwandikia akalipwa? Akaniambia, akawajibu simtambui. Nikamshukuru Mungu, nikasema nitakaa, atakapokuja kiongozi yoyote nitatoa malalamiko yangu. Hata hivi leo nilikuwa tu jikoni ndo nikaona magari, sijui chochote.
Kwa hiyo mama, unawadai kiasi gani hapo?
7,900,000
Milioni 7
na laki tisa.
Unawadai kina nani?
Mainjinia ambao waliwakabidhi mafundi wakawaleta watu wanakula. Nilikuwa napikia pale nje.
Milioni 7.9.
Ndio baba.
Mheshimiwa Rais analeta fedha milioni 475.3 ili zigeuke kuwa faraja kwa watu mbalimbali, wazabuni mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Kwa
Nikasema huu msingi kulingana na ardhi ya huku Msakuzi tunavyoitambua, huu msingi hauna vigezo vya kuwa namna hii. Bali jibu nililoambiwa ngambia kwa unahusika nani. Baada ya hapo nikampigia mwenyekiti wa serikali za mtaa pamoja na mtendaji, hali huku si nzuri. Je, mnakagua ujenzi wa hii shule? Maana hii shule muda wote na wanafunzi watoto wataingia hapa, utapasuka. Sasa matokeo yake ni kwa sababu hatujashirikishwa wananchi, kwa sababu ukisema unaonekana wewe ni nani. Baadhi nikamkuta mjumbe mmoja ambaye alikuwa ni msimamizi wa hapa, ngambia ndio mjumbe. Nikamueleza kama malalamiko yao kaandike pale. Nikasema nikaandike pale kwa namna gani wakati mimi niko hapa? Mimi ndio nilikuwa mjumbe kipindi hicho wa CCM, kipindi tunalinda ile eneo, na nikawa mwenyekiti wa chama. Lakini kwa nini nakuwa mjenga katika mambo ya kiuni kiasi hiki? Wakaniambia bwana, haiwezekani, wewe kama nani? Kwa hiyo maana wananchi wa hapa hakushirikishwa kitu chochote. Ndio maana tuko si pembeni. Hata kama mtu anaweza akachukua nini, huwezi kusema kitu chochote. Kwa sababu hata kama wewe unaona, utasema nini wakati hujashirikishwa kitu cha namna yote? Ukipita tu kwenye ile eneo unaambiwa kwani wewe ni nani? Kwa hiyo haya mambo yote yameharibika kwa sababu ya kutokushirikishwa. Tunajiuliza, je, ni serikali ya mtaa, ni kata ama ni wilaya?
Kwa sababu kila baada ya muda ya mwezi au siku mbili lazima ukute gari la muda la wilaya, si la DC liko hapo limesimama. Sasa linakuja kuangalia nini wakati mradi unaharibika. Baada ya hapo akajaza kifusi. Unajaza kifusi wakuta wakati ardhi haijashindiliwa. Unajaza kifusi wakati ardhi haijashindiliwa. Kwa sababu lazima ushindilie afu ndio uje upange mawe. Lakini wakapanga mawe kihuno, weka na leloni, wakaweka hapo na wakamwaga na zege. Je, itakuwa ni imara? Baada ya muda tulivyoongea ongea, kaukuta hapa kakabomoka. Hapo matofali yale pale. Tumeongea muda si mfupi kaukuta kale kakabomoka kakaondoka chini. Sasa sijui kitu gani ambacho kilichoendelea hapo katikati. Yeza ni upigaji au ni usimamiaji, hatujajua kitu kinachoendelea hapo.
Tumekuja hapa Msakuzi, tumeyaona majengo yamejengwa, kazi bado haijakamilika, lakini hapa kuna uhuni mwingi umefanyika kwenye mradi huu, na uhuni huu haukubaliki hata kidogo. Na uhuni huu una historia yake. Saiti hii yamewahi kuibiwa mabati zaidi ya 116 hapa. Mabati 110 yaliibiwa hapa. Saiti hii tumewahi kutoa maagizo ya kubomoa majengo haya. Wale mnaokumbuka nilikuja kufanya ziara hapa, nikatoa maelekezo jengo lishushwe lote. Saiti hii kwenye yale madarasa tuliyopita nimewahi kutoa kasoro nyingi kweli kweli, na tukatoa maagizo warekebishe. Leo tumekuja kwenye saiti hii, kuanzia jengo la utawala, changamoto mbalimbali. Tumekwenda kwenye madarasa, changamoto mbalimbali. Tumekuja hapa, hiki kilikuwa kiko hivi jamani, tumekisukuma wenyewe. Yaani mimi mwenyewe nimesukuma, mbunge, watu watatu tu. Na kilichofanywa hapa na fundi huyu, mnaweza mkaona hii jambo hili. Hiki ni chuma ili kiwe imara, kwa sababu haya ni madarasa ya awali, wanaokuja hapa ni watoto wadogo, na huku wanaweza wakadondoka wakaumia. Ilikuwa lazima waweke chuma hiki ili watoto wasipate ajali. Fundi anafanya uhuni, badala ya kuchimba sakafu aweze kuingiza chuma hiki kiingie kikapate msukumo mkubwa sana wa ardhi hii, amekwenda amechomelea tu haka kadude haka, na hapa amechomelea haka kadude, ameunganisha unganisha hivyo, alafu ndo amekuja kushikiza kwenye floor. Yaani hivi alivyoviongezea hivi havijachimbiwa kwenye ukuta, amekuja kushikiza kwenye floor hii inayobanduka hii, kwamba ndio itaweza kuzuia hali hii. Hii floor ndio ambayo ilikuwa imeshikilia vitu hivi. Wangekuja watoto hapa, maana yake watoto wetu wangeumia. Kazi hii inafanyika, wahandisi wapo. Kazi ya serikali ni kuleta fedha na kuwaajiri wataalamu, wataalamu watumie taaluma yao kusimamia miradi hii ya serikali. Hatuwezi kuficha uozo wa namna hii kwa sababu sio malengo ya Daktari Samia Suluhu Hassan fedha zije zichezewe. Hatuwezi kuficha, na ninawapongeza sana wananchi kwa kuibua uozo huu. Hongereni sana tena sana. Huu ni uhuni ambao haukubaliki. Majengo yamewekewa kreki za kutosha. Jambo la kusikitisha ni dhulma kwa kina mama. Serikali inaleta fedha ili wananchi wanufaike, mafundi wapate kazi, walipwe, waendeshe maisha yao. Wanaouza vifaa vya ujenzi wauze vifaa vya ujenzi, waendeshe maisha yao. Wapishi wapike chakula, waendeshe maisha yao. Kwa masikitiko makubwa sana tunakuja hapa tunakutana na mwanamama ambaye amelisha chakula kwenye shule hii na anadai milioni 7,900,000 hajalipwa. Bora angekuwa hajalipwa na fedha zipo, na mradi wenyewe tunaambiwa fedha zimekwisha, milioni 475,300,000.
Ili wakamilishe mradi wanatakiwa waongeze tena milioni 81 ili shule hii ijengwe kwa milioni 556. Wakiweka na furniture wanaongeza tena zaidi ya milioni 40. Kwa wanataka fedha nyingine kama milioni 120. Hali hii haikubaliki. Tunatambua spidi nzuri ambayo mkurugenzi wetu mpya Mr. Ntiruhungwa anayoenda nayo kwenye usimamizi wa miradi. Lakini kinachoonekana hapa, watu wengi watamkwamisha mkurugenzi kwa sababu mkurugenzi mpya kwa watumishi ambao wameendelea kufanya kazi kwa mazoea na kushirikiana na mafundi kuharibu kazi, inakuwa ni kama waini mpya kwenye chupa ya zamani. Lazima tuhangaike kuondosha chupa ili waini iwe ina maana katika wilaya yetu ya Ubungo. Hapo lazima tuhakikishe jambo hilo lifanyike. Hatuwezi kuwa na wahandisi wa namna hii. Haiwezekani. Haiwezekani. Na hatuwezi kukubali fedha zikaenda hivyo. Haiwezekani. Sasa hapa lazima tuhakikishe majengo haya yanapata thamani halisi ya fedha iliyokuwa imekusudiwa kwa kufanya yafuatayo. Leo mafundi waliojenga saiti wamekimbia kamati ya usalama. Mafundi wote wameikimbia kamati ya usalama. Waliposikia kamati ya usalama inakuja, wamekimbia. Ninatoa maagizo ya mafundi wote kutafutwa OCD kwa kushirikiana na TAKUKURU. Mafundi hawa wote watafutwe, wapatikane, na kesho saa 1:30 tutafanya nao kikao hapa ili tuweze kuchukua hatua baada ya kuwa wamepatikana. Maana hata nikiagiza wakati hawapo itakuwa tunaigiza mchana kweupe, na mimi sio muumini wa maigizo. Watafutwe wote mafundi waliopewa saiti hii wote popote walipo. Nimeambiwa mwingine yuko Morogoro. Morogoro mpaka gari za usiku zipo, atakuwa ameingia usiku hapo. Mwingine sijui yuko wapi Makabe huko, atawahi. Mwingine sijui yuko wote watawahi. Kesho saa 1:30 tutakuwa hapa, CMT yote, mstahiki meya, mbunge, diwani na hao mafundi na kamati ya usalama, ili tutoe maelekezo ya namna gani ya kulinda fedha hizi za Daktari Samia Suluhu Hassan. Lazima wapatikane na wawepo. Na kesho hiyo hiyo mimi ninakuja kesho na agenda moja tu ya thamani halisi ya ujenzi huu. Wawe wameshamlipa mwanamama aliyepika chakula hapa milioni 7,900,000 kesho asubuhi. Wao kazi yao sasa hivi ni kukopa fedha, wamlipe fedha yake. Yaani wasitafute umaarufu kwamba kesho kamati ya usalama ije kuwauliza mnalipa au haulipi. Hatuwezi kuwapa umaarufu wa namna hiyo. Wawe wameshalipa fedha hizo kabla hatujachukua hatua kali zaidi. Kwa mtakapokuwa mnawapa ujumbe wa kupatikana kesho, waanze kutafuta fedha kupitia Songesha na Empower na vitu vingine, wamlipe mama hela yake kabla ya kesho.